Mtazamaji wa Busokelo TV, ikiwa leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 11, siku ambayo wananchi wamejitokeza kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Hapa tupo halmashauri ya Busokelo ambapo Busokelo TV imetembelea vituo mbalimbali ndani ya halmashauri kujionea hali halisi ya uchaguzi siku hii ya leo. Wapiga kura wanasemaje kuhusiana na zoezi la uchaguzi?
Asante sana. Mimi kwa jina inaitwa Baraka Hakimu Makasitu, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Kibole. Nimekuja katika kituo hiki cha kupigia kura katika kijiji cha Kibole na kitongoji cha Kibole Kati. Zoezi linaendelea vizuri, nimekuta kupiga kura na zoezi linaendelea vizuri, kuna amani na utulivu, na wapiga kura wametupokea, wasimamizi wa upigaji wa kura wametupokea vizuri, na mpaka sasa ninapokuja hapa karibu na dakika kama 10 hivi, lakini nimeshapokelewa, nimepiga kura na tayari narudi nyumbani. Kwa hiyo mpango yote ni mizuri, mambo yamekwenda vizuri. Nakumbusha kwamba kwa watu wote ambao walikuwa wamejiandikisha na wana afya njema, na wakumbusha kwamba waweze kuja mahali hapa kupiga kura, hakuna shida wala hakuna foleni kubwa. Mambo ni mazuri tu, wanafika na kupiga kura na kuondoka. Wasichelewe, maana kupiga kura ni haki ya maisha yao ambayo inategemea kwamba iweze kuwalinda kwa miaka mingine 5 ijayo.
Naitwa Steven Mwakapemba Mwandoja, mimi ni balozi wa hapa Katete, manake eneo ambalo ni center. Mimi naona zoezi la kupiga kura linaenda vizuri, na kwa sababu kwa hapa hatuna mpinzani yoyote, maana sisi tunapiga kura za ndio, alafu tunaondoka, hatuna kingine cha kuongezea kusema labda tutasema hiki, hamna. Tunaona zoezi linaendelea vizuri.
Jina langu naitwa Mary Ambokile Mwaisumo, natokea Lembuka, kijiji cha Ntakisi.
Naam,
Zoezi la mpigaji kura lipo vizuri,
Hakuna usumbufu wote uliopata kwenye kituo?
hakuna usumbufu wowote.
Wito wako kwa wale wananchi ambao wamejiandikisha lakini bado hawajaja kupiga kura, unawaambia nini?
Kwa wale bado hawajaja kujiandikisha kupiga kura, inabidi niendelee kwa nendeni mkapige, muda unaenda, tumalizie zoezi letu.
Ndio. Ndio. Upande wa wasimamizi na mawakala, wao wanatathmini gani juu ya zoezi hili la uchaguzi?
Kwa majina naitwa Alex Morton, ni karani mwongozaji wa wapiga kura katika kituo hichi cha Katete, kijiji cha Pata Kipapa. Kwa hiyo naongoza watu hapa na mwitikio ni mkubwa. Toka asubuhi tumefika hapa na watu wamefika kabla hata ya saa 2, na iliyofika saa 2 kamili watu wameendelea kupiga kura, wanapiga kura vizuri, na wakishamaliza kupiga kura wanaondoka, wakipiga kura wanaondoka. Kwa hiyo zoezi limekuwa vizuri, mwitikio ni mkubwa katika hichi kijiji. Mpaka saizi hatujapata usumbufu wowote katika hichi kituo, watu wote wanaenda vizuri kabisa.
Jina langu naitwa Emmanuel Jires Richard, ni msimamizi msaidizi ngazi ya kijiji, kijiji cha Kibole. Hali ya zoezi la uchaguzi katika kijiji changu bado ni shwari kabisa, hakuna tatizo lolote lililotokea tangia asubuhi mpaka sasa muda huu.
Wananchi vipi wamejitokezaje mpaka hivi sasa kulingana na idadi ya waliojiandikisha na ambao wamefika mpaka hivi sasa?
Kwa upande wa wananchi hali sio mbaya, sababu bado muda unaruhusu, bado wanaendelea kuja kupiga kura.
Naitwa Method Tapio Mwaikuka, wakala wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hiki ni kituo cha uchaguzi kitongoji cha Lwambi.
Ndio. Zoezi umelionaje kama wakala wa Chama cha Mapinduzi?
Zoezi linaenda kama kawaida, ni vizuri. Zoezi ni zuri tu, hakuna tatizo lolote, na wananchi wamejitokeza vizuri, wanakuja wanapiga kura na kuondoka bila bugudha wala tatizo au matatizo, malalamiko yoyote hamna.